Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado harakati za mwanadada Mange Kimambi zinaendelea. Harakati za mwanadada Mange Kimambi bado zinaendelea. Hapa bwana ameposti hii ni ilikuwa ni sijui ni harusi au send off, lakini Mange Kimambi bwana kaiposti hii. Sasa kwenye hii harusi bwana, kuna jamaa hapa alipewa mic azungumze, inavyoonekana ni ndugu wa mume au mke, akazungumza hapa, lakini mwishoni kabisa akamalizia no reform no election, kitu ambacho kimemfurahisha sana Mange Kimambi kuona kwamba mapambano yanaendelea kila sehemu, kwenye maharusi, kwenye misiba, maandamano, wapi, mikutano, ni no reform no election. Mange Kimambi hii kitu ndo anaitaka. Sasa ameposti hii video, hebu nadhani tuiangalie hapo
Na leo mtoto wangu anasema huwezi kuondoka bila like hii hivi hivi. Mimi nakuzawadia zawadi ndogo sana, inawezekana ikawa ndogo machoni pa watu, lakini ikawa na thamani kubwa sana moyoni mwako. Awali ya yote nakuombea Mwenyezi Mungu akubariki, akutie nguvu, shupavu, uendelee kuimarika kiroho na kimwili. Asante sana, tumsifu Yesu Kristo. Wassalamu alaikum. Mungu awabariki sana. No reforms.
Asanti.
Na leo mtoto wangu anasema huwezi kuondoka bila like hii hivi hivi. Mimi nakuzawadia zawadi ndogo sana, inawezekana ikawa ndogo machoni pa watu, lakini ikawa na thamani kubwa sana moyoni mwako. Awali ya yote nakuombea Mwenyezi Mungu akubariki, akutie nguvu, shupavu, uendelee kuimarika kiroho na kimwili. Asante sana, tumsifu Yesu Kristo. Wassalamu alaikum. Mungu awabariki sana. No reforms.
Asanti.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huya Mange Kimambi akaja akasema kwamba oneni hii jamani, hakuna chama kinaweza kupambana na nguvu ya umma. Anasema kwamba hebu oneni hii sasa hivi sherehe za Watanzania watu wanakumbushana no reform no election. Guys, tumeweza ise kusambaza ujumbe huo wa no reform no election kwenye social media ndani ya masaa 48 tu. Imagine kama tutakuwa able kufanya hivi ndani ya miezi 5 itakuwaje? Sasa tusambaze vijijini kote na mtaani kote. Anasema slogan itembee. So huyo ni Mange Kimambi. Anasema kwamba tayari slogan ya no reform no election, anasema ndani ya masaa 48 tu, manake siku mbili, tayari iko mbali sana. Watu kila sehemu ni wanazungumza no reform no election, kila sehemu ni no reform no election, kitu ambacho Mange Kimambi amekipenda kweli kweli. Haya, kwenye comment section kila mmoja hapa amezungumza lake, ambapo huyu akaja akasema kumbe bwana watu wanafuta comment zetu aisee. Huyu akaja akasema kwamba wanafanyaje kuzifuta comment nyingi kama vile, kwa sababu kwamba mbona mimi naziona, nimejaribu kupita kwa Diamond Platnumz zimejaa tele, labda wengine huko check, lakini kwa Diamond Platnumz zipo. Huyu akaja akasema kama account yako iko at professional mode, unaweza set maneno fulani yasiwe kwenye comment section. So ukicomment hayo maneno, comment moderator ina futa automatic. Huyu akaja akasema andika hivi no reform kwenye O weka 0, kwenye E weka 3. Huyu akaja akasema andika kwa utofauti, mfano bila mabadiliko hamna uchaguzi. Sasa kwenye kila neno unakuwa unaweka nukta B nukta I nukta L nukta A nukta M nukta A, manake ile bila mabadiliko bila mageuzi yote unaitenganisha kwa kuweka nukta. So hapo watu wanajipa mbinu jinsi gani ya kuendelea ku comment kwenye mapeji mbalimbali. Yakasa pia kwamba ukiona imekataliwa na kwamba ukiona ime laikiwa na watu watatu anaifuta. Kuna mtu aliandika ikalaikiwa, saa hiyo hiyo ikafutwa. Huyu akaja akasema kweli labda tuje na maneno tofauti tofauti.
Kiasi hata kama wakiweka kwamba kiasi hata kama wakiweka hizo maneno yao ambao wameyaset kwenye Instagram, basi comment zisifutike. Huyu akasema kwamba professional mode ni kama akaunti za mastaa wengi. Ukiangalia pale juu kwenye bio, si unaona mfano imeandikwa artist, alafu ipo public, haipo private. Ukiona akaunti kama hiyo, una uwezo wa kuhide baadhi ya maneno kwenye comment section ambayo hutaki yawepo. Kwa hiyo njia sahihi ni kubadilisha mtindo wa kucomment. Mfano kwenye O unaweka 0, kwenye E unaweka 3. Huyu akasema kwamba wameweka setting kwamba baadhi ya maneno yasionekane, inabidi tuandike no kwenye O weka 0, yani kwenye E weka 3. Hapo utakuwa umewapiga chenga mwili, umewapiga chenga ya mwili. Huyu akaja akasema pia kwamba wanatumia setting ipo, unaweza kuweka maneno ambayo yakiandikwa yafichwe, yani yanakuwa filtered. So instead of saying no reform no election, andika akaandika ile ya O weka 0, kwenye E weka 3. Huyu akaja sasa pia kwamba hawafuti bali wamefilter comment. Weka kwamba wakaweka option ya kufilter comment yoyote ambayo haihusiani na baadhi ya kwamba ambayo inahusiana na baadhi ya maneno kama vile no reform no election. Huyu akaja akasema jamani, nani aje anipokee shift ya mchana, nimeanza kusinzia. Huyu akaja akasema shift ya watu wa usiku sasa mmetosha, tunaingia watu wa mchana. Bila mabadiliko hakuna mageuzi. Huyu akaja akasema hii kali sana hii kwamba no reform. Huyu akaja akasema kwamba no marriage. Kwa sababu kwamba siku mbili tu tayari watu wamechanganyikiwa, mtandaoni kimenuka. Huyu akaja akasema jamani, asanteni sana kwa kama emoji ya makopa. Dada Mange kwamba Dada Mange anataka kunivunja mbavu na sijakunywa hata chai. Jamani, mpaka kwenye maharusi watu wanasema no reform no election. Kweli hii ni hatari. So watu wamependa kuona kwamba mpaka sehemu za sherehe watu wanaibuka na no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema ukiandika no reform no election watu wanakufollow kwa kasi. Okay. Nimependa jamani, no reforms no election. So ndo hivyo watu wanasema wamependa video ambayo hii bwana kwenye harusi anasema no reform no election. Haya bwana.